Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV. Asante kwa kuchagua AJ Online TV kuwa kituo chako cha kukusogezea taarifa zote, elimu zote mpaka hapo ambapo upo. Shukrani za dhati zikuendee wewe ambaye umeamua kusubscribe channel hii kwa ajili ya kuweza kupata kila update kwenye channel yetu ya AJ Online TV. Naitwa Farida Saif. Mara nyingine tena niko hapa na Dr. Happy kwa ajili ya kuweza kufahamu mambo mengi, maradhi mengi ambayo yanatusumbua wanadamu, hususan kwa wakina mama. Sio kwamba kina baba tumewatenga, hapana, lakini zamu hii ni zamu ya wakina mama kwanza, na siku ya leo Dr. Happy atazungumzia tatizo la kupoteza ujauzito kwa wakina mama ama kutokwa na mimba kwa wakina mama. Tutapata kufahamu linasababishwa na nini kwa namna moja ama nyingine, lakini pia tahadhari ni muhimu sana. Tutapata hapa kujua tahadhari ni ipi ya kuweza kuichukua wewe mwanamke ambaye pengine una tatizo hili la kupoteza ujauzito. Dr. Happy, habari yako?
Salama Farida, asante sana.
Karibu. Sawa, tukianzia hapa kwanza, kitaalamu ili tatizo la kutokwa ama kupoteza ujauzito linafahamikaje?
Tatizo la kupoteza ujauzito kwa Kiswahili tunaweza tukalipa Kiswahili kizuri ni kupoteza ujauzito, lakini kitaalamu hili tatizo tunaliita abortion.
Ndiyo.
Abortion ni kwanza, tuanze na mimba. Mimba ni hali ya mama kuwa na kiumbe ndani ya tumbo lake ambayo mara nyingi inadumu kati ya wiki 36 mpaka 40. Lakini kupoteza ujauzito ni kitendo cha mama kupoteza mtoto aliyeko tumboni au watoto waliokuwa tumboni kuanzia kipindi cha wiki ya pili mpaka wiki ya 27. Ikishafika wiki ya 28 hapo hajapoteza ujauzito au hatuiti abortion. Hapo ni mama kajifungua mtoto njiti au kajifungua mtoto aliyekufa, inategemea.
Aha.
Kwa hiyo mwisho huwa ni wiki 27. Hii ndo tunasema mimba imetoka au mama amepoteza ujauzito. Baada ya hapo ni mama amejifungua, hajapoteza ujauzito.
Njiti.
Ndio.
Kama mtoto anatoka amefariki, basi amefariki akiwa njiti, sio ujauzito upotea.
Amefariki, sio ujauzito umetoka.
Aha. Sawa. Dokta, tatizo hili linapelekewa na nini haswa?
Tatizo hili la kupoteza ujauzito linasababishwa na vitu vingi sana. Kulielezea inabidi tu, ujauzito umegawanyika katika sehemu tatu.
Ndiyo.
Kipindi cha ujauzito hizi wiki 40 zimegawanyika katika sehemu tatu. Kuna kipindi cha kwanza kile cha mwanzo cha miezi mitatu ya mwanzo ambao tunaita first trimester, ni miezi mitatu ya kwanza. Kuna kipindi cha pili ni miezi hii mitatu ya katikati tunaita second trimester, na kipindi cha mwisho cha ile miezi mitatu ya mwisho kinaitwa third trimester. Kwa hiyo katika hivi vipindi sababu za kupoteza ujauzito ni tofauti tofauti kulingana na kipindi ambacho mama anapoteza ujauzito.
Ndiyo.
Kipindi cha kwanza first trimester, ambapo ndio kina mama wengi sana wanapoteza wenye matatizo ya kupoteza ujauzito, acha wanaotoa wenyewe, yaani ile hali unabeba ujauzito baadaye unaporomoka
Unapotea bila wewe kukusudia.
bila wewe kukusudia. Ni kipindi hiki ambapo ujauzito sana unatoka, kipindi cha kwanza. Sababu kubwa katika hiki kipindi cha kwanza kina mama wanapoteza ujauzito, cha kwanza ni utofauti wa homoni. Homoni tunaviita vichochezi. Unajua mama anapokuwa mjamzito inabidi mwili urespond, utoe homoni ambazo zitaandaa mazingira ya huyu mtoto kukua ndani ya tumbo. Sasa inapotokea mama huyu anashindwa kutengeneza hizi homoni katika uwiano sawa, manake huu ujauzito utashindwa kukua, hautakuwa na mazingira ya kukua, kwa hiyo anapoteza. Wengi wanapoteza sana ujauzito kwa sababu ya hii tatizo la homoni. Na mara nyingi homoni inayopungua hapa ni progesterone.
Ndiyo.
Kina mama wengi wanapata hili tatizo la kupungua kwa homoni.
Hicho ni kipindi cha kwanza.
Hiki ni kipindi cha kwanza. Hii homoni ya progesterone ni mahususi kwa ajili ya kumlea mtoto tumboni.
Ndiyo.
Inaukuza mji wa mimba, inaleta damu nyingi kwenye mimba ili mtoto aweze kupata oxygen pamoja na chakula.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inasaidia utengenezaji wa kitu kinaitwa placenta au kina mama wanapenda kuliita kondo.
Mm.
Ili kondo ndo linampatia huyu mtoto chakula, hewa, kila kitu.
Ndiyo.
Na pia na lenyewe kondo hili huwa ikifika miezi 4 au 5 linaanza kutengeneza na lenyewe hiyo homoni kwa ajili ya kumlea mtoto.
Mhm. Mm.
Sasa kabla halijaanza kutengeneza hiyo homoni, source pekee ya hiyo homoni inakuwa ni mwili wa mama mwenyewe kwenye vifuko vya mayai, mwili wa mama wenyewe. Sasa mwili wa mama unaposhindwa kurespondi kuproduce hii homoni ya kutosha, maana yake kondo halitatengenezeka vizuri, mimba haitakuwa, mtoto atatoka.
Mhm. Mm.
Na sababu ya pili pia katika hiki kipindi cha kwanza ambayo yenyewe ni ya mara chache, unakuta kiumbe kilichotengenezeka tumboni hakiendani, yani hakiwezi kusustain maisha.
Mhm. Mm.
Unajua kiumbe kinapoumbwa Mungu ana maajabu yake, na pengine ni sababu ya Mungu mwenyewe kwamba huyu mtoto asikue.
Ndiyo. Ndiyo.
Katika kukutanisha mbegu ya kiume na ya kike, mtoto anatengenezeka, lile yai linapoanza kukua linatakiwa lidevelop katika namna fulani. Unaanza moyo, unakuja ubongo, unakuja baadaye kinatengenezeka kiumbile, uti wa mgongo, vinaota vimiguu, vimikono.
Mm.
Sasa inafika wakati kipindi katika hii development ya huyu mtoto tumboni kuna stage muhimu zina miss.
Ndiyo.
Unakuta labda moyo haukutengenezeka au ubongo.
Mm.
Obviously huyu mtoto kuya sustain maisha hataweza kwa namna yoyote ile.
Mm.
Kwa hiyo mimba itatoka tu yenyewe. Kwa hiyo pia hii ni sababu mara nyingi tunaziita sababu za kichromosome. Inatokana sana na mambo ya genetic na nini. Kwa hiyo chromosomes za mtoto zisipofuse vizuri zikamfanya huyu mtoto aende stage by stage ukuaji wake ndani ya tumbo, hafikii kile kiwango, yani tuseme ni kama kwa hapa Tanzania tunaita TBS.
Mm. Mm.
Hajatimiza viwango vya TBS akiwa tumboni, maanake ujauzito utatoka.
Mhm.
Kwa hiyo sababu ni mbili, hormone sababu ya kwanza. Sababu ya pili, maanake huyu mtoto hakuumbika vizuri.
Ndiyo.
Na mara nyingi hii inatokea either wazazi wakiwa wadogo sana wa huyu mtoto au wazazi wakiwa watu wazima sana.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo manake hata zile tunaziita genes, na inaenda ndani sana katika sayansi, zinakuwa hazifati mpangilio sawa.
Sawa, hizo umeelezea ni miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha kupoteza ujauzito. Pengine labda kuna sababu zingine nje ya hizo ambazo zinasababisha mwanamke kupoteza ujauzito.
Zipo. Hizi ni sababu ambazo tu nimesema katika kipindi cha kwanza, wale wamama wanapoteza hii miezi 3 ya kwanza.
Mhm. Kipindi. Mhm.
Hizo ni sababu mbili.
Mhm.
Tunaenda sasa kwenye kipindi cha pili na chenyewe kina sababu zake.
Cha pili. Mhm.
Unapoona unapoteza sana ujauzito kati ya miezi 4 mpaka 6, yani umeshavuka miezi 3 mpaka kuelekea hapo kwenye miezi 6, hiki ni kipindi cha pili cha ujauzito.
Mm. Mhm. Mm. Ndiyo.
Sababu kubwa inayofanya kina mama wapoteze ujauzito hapa, hiyo ya homoni inaweza ikaingia, kwamba labda kondo limetengenezeka nini halijafiti kutengeneza hizo homoni, ila ni pasenti ndogo sana.
Ndiyo. Mm. Mhm.
Pasenti kubwa ya mama kupoteza ujauzito kipindi cha pili ni mfuko kushindwa kuhimili kubeba uzito wa mtoto, kwa sababu aka katoto sasa kakishafika miezi 3 kamesha kamili, kameshaota na miguu.
Mm.
Sasa kanakuwa na kiuzito fulani, sio kikubwa, kanakuwa kadogo sana, hata mbegu ya parachichi akajafikia, lakini kanakuwa kana uzito fulani.
Mm. Mhm.
Sasa mwili wa mama unashindwa kuhimili, mfuko wa mama unashindwa kuhimili uzito kwa sababu sasa mbalimbali.
Ule uzito. Mm. Mhm.
Aidha huyu mama alishatoa mimba mara nyingi, kwa hiyo mfuko wake yani ulishazoea kwamba ukifika uzito huu hatuwezi kubeba.
Mhm. Lazima atoke.
Lazima kitokee, atatoka huyo mtoto.
Mhm.
Au ni maumbile tu alivyoumbwa na yeye.
Mm.
Ile shingo ya uzazi tunaita cervix inakuwa haiwezi kufunga vizuri kumshikilia mtoto ndani ya mfuko.
Mhm.
Mfuko unakuwa kama mtungi, chukulia picha ya mtungi.
Mm.
Cervix ni kama kile kimdomo cha mtungi. Sasa mtoto akiwa mule ndani, hiki kinatakiwa kiwe kimefunga ili mtoto akue vizuri.
Mm. Ndiyo.
Sasa unakuta kile kishingo cha uzazi hakifungi vizuri.
Hakijafunga. Mhm.
Kwa sababu kama hizo nilizozisema, au saa nyingine mtu ni maumbile ndivyo alivyoumbwa.
Mm.
Kwa hiyo mtoto akianza tu kufika miezi 4 kimeongezeka uzito 5, 6, ujauzito unatoka. Hiyo ni sababu ya pili ya katika kipindi cha pili.
Mhm. Kipindi cha pili. Mhm.
Japokuwa na ila homoni pia linaingia. Na hii hali ya kina mama kutoa ujauzito, kuta ametoa ujauzito mara 3, 4, 5, maana yake mwili wake unakuwa umezoea kwamba ikifika kipindi hiki hatuwezi kusustain.
Mhm. Mm. Umezoea. Mm.
Ni kama mwili unatengeneza mazoea, mwili wao unajifunza tabia.
Kama vile ndo inakuwa ni tabia kutoka katika kipindi hicho kwa.
Kwa hiyo ukifika huo umri wa ujauzito, homoni zenyewe zinaacha kutengenezeka mwilini, atapoteza huo ujauzito.
Mm. Mm.
Kwa sababu kubwa ni hizo. Homoni inakuwa na asilimia kidogo, lakini hii hali ya kutokuwa na shingo ya kizazi iliyo imara kushikilia mtoto ndio sababu kubwa inayoongoza katika kipindi cha pili.
Mm.
Kwa kitaalamu tunaita cervical incompetence.
Hicho ni kipindi cha pili. Kipindi cha tatu ambayo ni miezi 3 ya mwisho.
Kipindi cha tatu ambacho ni miezi 3 ya mwisho, japokuwa hatukichukulii kwa urefu wake, ni mpaka wiki ya 28, tunaweza tukasema miezi 7 hivi.
Mm. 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 Ndio.
Maana akishavuka wiki ya 28 huyo mtoto kazaliwa.
Ndio. Mm.
Sasa mpaka wiki ya 28 hapo hiki kipindi cha tatu,
Mhm.
sababu kubwa nyingine inaweza ikawa ni hiyo ya cervical incompetence, kwamba mfuko unashindwa kushikilia mtoto kwa asilimia chache.
Mhm.
Lakini asilimia kubwa hawa wamama wanapata tunaita trauma kwa Kiingereza, kwa Kiswahili tukitafuta Kiswahili kizuri ni ajali ndogo ndogo.
Mm. Mhm.
Ndo zinaongoza kwa hiki kipindi cha tatu.
Ndio.
Kwa sababu ya ajali ndogo ndogo, amefanya kazi sana au amepigwa au amedondoka.
Mm. Mm.
Sana sana sababu kubwa zinazofanya ujauzito utoke katika kipindi cha tatu ni hizo sababu za ajali.
Ajali.
Tunaziita kwa Kiingereza tunaita trauma.
Mhm.
Kwa Kiswahili tunaweza tukaziita ni ajali, lakini sijui kama ni Kiswahili kizuri, ila mtu anaweza akaelewa.
Mm.
Trauma. Kwa hiyo mama huyu akifanya kazi sana, akachoka sana, au akifanya kazi za kutumia nguvu akastrain, yani au unakuta amepata shida, au kina mama wengi wanapata shida ya kupata choo katika hiki kipindi.
Mhm.
Ameenda chooni, amestrain sana, mishipa imeachia, ujauzito umetoka.
Mm.
Kwa hiyo sababu nyingi zinakuwa za aina hiyo katika hiki kipindi cha tatu. Japokuwa hiyo sababu ya cervical incompetence pia inaweza ikaingia hapo.
Turudi kipindi cha pili, miezi 3 ya, yani kuanzia miezi 4 mpaka miezi 6. Umesema kuna tatizo hilo la kwamba kutokwa na mimba, mfano mimba zimeshatoka sana hivyo. Pengine labda kuna naweza kusema nini, kuna tiba ya hili jambo kumsaidia mama ambaye ana hilo tatizo la kama shingo ya kizazi umesema eh? Hiyo tatizo ya kuimarisha labda huo mfuko kuweza kulinda mtoto, kuna tiba yake?
Ndiyo, tiba yake ipo. Hizi sababu zote kitaalamu zina tiba zake.
Mhm. Zina tiba, okay.
Hauwezi ukamwacha tu mama kwa vile ameshafikia hatua basi asipate mtoto kwenye maisha yake.
Tukamwacha. Mhm.
Vipo vitu ambavyo vinaweza ukafanya ukamsaidia huyu mama akapata mtoto.
Mm.
Vipo kabisa. Lakini kabla sijafika huko, ngoja kwanza niwaambie aina za kupoteza mimba.
Ndio.
Kuna kama 3 au 4. Tunaweza tukaita aina ya kwanza tunaita threatened abortion kwa lugha ya kitaalamu.
Ndio.
Threatened abortion, yani mimba imetishia kutoka.
Mm.
Mara nyingi hawa kina mama wanaona damu nyingi, lakini mara nyingi hawapati maumivu ya tumbo au anaona tu damu.
Ndio.
Lakini ukimrudisha, ukimpeleka kwenye vipimo, hata ultrasound unamcheki, utakuta mtoto yuko vizuri, labda tuseme kimlango kimefunguka, lakini mtoto bado yuko kwenye chupa yake ametulia.
Mm. Mm. Mhm.
Hii tunaita ni threatened abortion. Hii ni aina ya abortion ambayo ni rahisi zaidi kumanage.
Mhm. Ndio.
Halafu kuna aina nyingine tunaita incomplete abortion. Ni kwamba huyu mama amepata abortion, ujauzito umetoka, lakini kuna sehemu zimebaki.
Ndio.
Hata kama mtoto mzima mwili wote umebaki, lakini chupa imeshapasuka, ameshashuka.
Mm.
Hii incomplete abortion Hauwezi kumsaidia mama akishafika hatua hii.
Mm.
Inabidi tu umsaidie kuimalizia, kuitoa. Kwa sababu ikiendelea kukaa kuna madhara yake, anaweza akatokwa damu nyingi, akapoteza maisha na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akishafika hiyo incomplete abortion, unachofanya unamsafisha vizuri, unamsaidia ujauzito unatoka wote, unamsafisha vizuri, unamweka katika hali nzuri.
Mm. Mm.
Na aina ya tatu tunaita complete abortion. Hii complete abortion, yani mama anakuja kila kitu kimeshatoka, kila kitu kimemalizika.
Kimeshamalizika. Mm.
Huyu unamcancel tu, na kuna huduma tunawapa ambazo nitaziongelea mwishoni.
Mm. Ndiyo.
Lakini twende kwanza kwenye swali lako, jinsi ya kuwasaidia akina mama.
Mhm. Mm, ndiyo.
Tukianza na kipindi cha kwanza, tatizo la hormones.
Mhm.
Mara nyingi hawa wanaanza kwanza na threatened. Hawa kipindi cha kwanza atakuja na threatened mara moja, mara mbili, saa nyingine imemgonga hadi mara tatu.
Mm. Mhm.
Nakwambia niliona damu wiki ile ikakata, nikaona tena damu, nikaona.
Nikaona tena.
Anaweza kama mara mbili, mara tatu au mara moja.
Mm.
Basi. Kwa hiyo akiwa katika hatua hii ya kwanza, tunachofanya ni kufuatilia historia yake kwa kumuuliza tu.
Mhm.
Tuna vipimo vya hormones. Kwa hao wenye tatizo la hormones, kuna vidonge tunawapa.
Mm.
Ameshakuja labda amekulalamikia, nilipata wiki ile na wiki ile naona damu, na leo ni usiku nimeona damu nyingi, nimekuja.
Ndiyo. Mm.
Vizuri, unamfanyia vipimo. Na kwenye hospitali zetu zilizoendelea kama hizo hospitali za kanda, wana kipimo cha hormones kabisa, unaweza ukapima.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo unamsikiza tu historia yake, utajua tu kwamba hii inawezekana shida ya hormone.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuna dawa tena, tunaanza tu na vidonge, unampa, anatumia vidonge kila siku kila siku, na ni vizuri unampa bed rest.
Mm. Mhm.
Sasa kwa hawa wanaanza kupata dalili kipindi cha kwanza, inabidi umpe bed rest mpaka kipindi cha kwanza kiishe.
Yaani ile miezi mitatu ya mwanzo iishe.
Kama amekuja anakwambia ni na wiki labda nina wiki 6, naambia inabidi ulale mpaka wiki ya 14 au ya 13.
Mm. Mm.
Wengi wanashindwa, ai kazi na, lakini tunaambia ni muhimu.
Mhm.
Na huwa tunawaandikia noti, hata kama ni mfanyakazi, daktari msaidie, mwandikie noti, apeleke kwa wakubwa wake wa kazi wamsaidie, alale mpaka kipindi cha kwanza kiishe, huku akiwa anatumia dawa za vidonge.
Mm. Mm.
Na kama atatumia dawa za vidonge afu hajalalamiki tena kwa dalili za kuona damu, unamhamishia kwenye sindano.
Mm.
Zipo dawa za sindano pia.
Ndiyo.
Sindano atapata mara moja kwa wiki mpaka kipindi cha mwanzo kile kiishe. Hapo tunakuwa tumesaidia hilo swala la hormones za kipindi cha kwanza.
Mhm. Mhm.
Na hizi sindano hazina madhara wala hizi dawa kwa mama wala mtoto, kwa sababu ni hormones tu, yaani unampa zile hormones ambazo anakosa.
Hazina madhara. Mm. Mhm.
Na sababu ya pili hii ya kromosomo tunaita kromosomo, ina ni gumu kidogo.
Mm.
Tunaweza tukasema sababu ya kijenetiki ya pili tuliyokuwa tumeizungumzia yenyewe haisaidiki.
Ndiyo.
Hiyo ni mipango ya Mungu na ujuzi wake mwenyewe. Kwa hiyo kama mtoto asipodevelop vizuri akatoka, mwache atoke, maanake alikuwa hayuko fit kuyakabili maisha.
Aha. Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo yenyewe haisaidiki.
Sawa. Hapo umesema ni mipango ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Akipanga mtoto aendelee kukaa ndo atakaa, lakini tatizo hilo halisaidiki. Tukirudi kwa upande, ulisema kwamba utaelezea huduma ambazo unampa mama ambaye amekuja tayari kila kitu kimemalizika.
Ndio.
Mhm.
Hawa kina mama tunawapa huduma.
Mm.
Anakuja ujauzito umeshatoka, na hata kama haujatoka ni kwamba umemsaidia kumsafisha, ujauzito umetoka.
Mm.
Kuna huduma za msingi lazima umpe. Cha kwanza umshauri.
Ndiyo.
Huyu mama kapoteza ujauzito. Huwezi jua ule ujauzito kuna umuhimu kiasi gani kwenye maisha yake. Ni sawa na mama aliyepoteza mtoto.
Ndiyo. Hakika.
Kwa hiyo pia unatakiwa tu umshauri, umweke vizuri kisaikolojia.
Mm.
Ukimaliza, mara nyingi tunawashauri watumie njia ya uzazi wa mpango.
Mhm.
Yaani katika kipindi tunawapa mara nyingi miezi 8.
Mhm.
Asishike ujauzito ndani ya miezi 8. Mwili wake urudi, homoni zake zikae sawa, ndo ashike ujauzito.
Mm. Tena.
Kwa hiyo mara nyingi tunawashauri njia za uzazi wa mpango ambazo ni salama, anatumia, anakaa ndani ya miezi 8.
Mhm.
Kitu kingine ambacho tunawashauri kufanya kabla ya kushika ujauzito mwingine baada ya huo alipoteza, aanze kuhudhuria kliniki miezi 3 kabla. Yaani huu ujauzito au plani, Kwamba labda nataka kushika ujauzito mwezi wa 9, maana yake aanze kliniki mwezi wa 6. Kliniki ile ya mama na mtoto anahudhuria. Kuna dawa za msingi tunaweza tukawapa, kama hizo dawa za hormones anazianza mapema, dawa za, kwa sababu anaweza kawa alipoteza ujauzito kwa hizi sababu za kikromosomu ambazo zenyewe shida mtoto kutodevelop vizuri.
Ndio.
Mara nyingi wataalamu wamefanya research, wamegundua kuna madini yanapungua kwa mtoto. Kwa hiyo tunaanza kumpa haya madini mapema, madini chuma na vitamins za muhimu, ili akishika ujauzito huyu mtoto aende vizuri, akue vizuri, na pia shida ya homoni isimsumbue. Kwa hiyo cha kwanza ni kumweka sawa kisaikolojia, cha pili msaidie apate huduma ya uzazi wa mpango, cha tatu ahudhurie kliniki miezi 3 kabla ya kubeba ujauzito mwingine.
Sawa, kabla ya kuanza kipindi nikuuliza hili swali, kuna uhusiano wowote wa mwanamke kupoteza ujauzito na kupata tatizo la uvimbe tumboni?
Ndiyo.
Inakujaje?
Hizi vimbe zinazoweza kuleta shida kwenye ujauzito mara nyingi ni vimbe za tunaziita za sehemu ambazo zinahusiana na uzazi. Kwa mfano, huyu mama ana kivimbe kwenye kifuko cha mayai ambacho kinazuia homoni zisitengenezeke vizuri, inaweza ikaleta ujauzito kutoka.
Ndiyo.
Au huyu mama ana uvimbe ambao unatengeneza homoni isiyohitajika wakati wa ujauzito, utaleta shida ya kutoka kwa mimba. Kwa hiyo, na mara nyingi vivimbe vya kina mama vinavyokuwa kwenye eneo la uzazi, sio kifuko tu, inaweza ikawa kwenye mfuko wa uzazi, inaweza ikawa kwenye kifuko cha mayai, inaweza ikawa kwenye ile mirija ya kupitishia mayai, inaweza ikawa sehemu ya chini kabisa ya uzazi karibu na kibofu cha mkojo, popote pale ambapo uvimbe unakaa, ambapo ni karibu na sehemu ya kizazi, inaweza ikaleta shida kwenye ujauzito na kuleta ujauzito kutoka. Kwa hiyo mara nyingi kama hawa mama alishapoteza ujauzito lazima apimwe vizuri, na kama ana shida ya uvimbe inaweza ikasaidika ukatolewa, au kuna namna ambayo anaweza akasaidiwa akautunza huu ujauzito akiwa na uvimbe pia anasaidiwa. Lakini mara nyingi uvimbe wowote unaopatikana sehemu ya kizazi ya mwanamke, eneo lolote lile, inaleta shida kwenye ujauzito, na nyingi zinasababisha ujauzito kutoka au kutokushika ujauzito.
Umeelezea maelezo mengi sana kuhusiana na hili swala. Binafsi mimi nimeelewa vizuri, na imani pia ambaye anatazama atakuwa ameelewa kwa undani zaidi. Pengine labda unalo la kuongezea kama ushauri, tahadhari kwa wakina mama.
Sawa, ninayo kama mawili matatu. La kwanza, hii njia ya kina mama wanaopoteza ujauzito labda kwa sababu alitoa ujauzito huko nyuma mara nyingi, au ni kwamba maumbile yake kushika mimba hawezi, pia nao wanasaidika.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukiona umeshapoteza ujauzito, hata akija tu hospitali daktari akikuona akaona umepoteza ujauzito mara mbili au hata mara moja katika kipindi cha awamu ya pili, kile miezi 3 ya pili, unatakiwa ile sehemu ya shingo ya kizazi inashonwa, inashikishwa na uzi vizuri na unawekwa bed rest. Ikikaribia muda wa kujifungua wanakutoa ule uzi. Kwa hiyo utajifungua vizuri kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo pia na wao wanasaidika. Shida yoyote inaweza kuleta kujifungua, inaweza kuleta kupoteza ujauzito, inasaidika. Kwa hiyo kina mama, nendeni hospitali, utapata jawabu la shida yako. Sababu yote inakufanya upoteze ujauzito inasaidika. Na kitu kingine ambacho nawashauri kina mama,
Ndio.
kuna kama imani potofu katika hili swala la kupoteza ujauzito,
Ndio. Ndio.
kwamba umepoteza ujauzito mara ya kwanza, mara ya pili, basi wengi wanaenda kwenye tiba mbadala. Hizo tiba mbadala ni sawa, lakini ni vizuri ukaenda hospitali kwa sababu pale wana vipimo, watakuangalia 1, 2, 3 mpaka mwisho, na shida yako utapata kusaidiwa. Kwa hiyo usikate tamaa. Sawa, tiba mbadala wanasaidia sijui na nini na nini, lakini hebu anzia hospitali kwanza. Hata kama hospitali wakijua sababu ya ujauzito wako kutoka, ukaenda kwenye tiba mbadala, na wao watajua pa kuanzia, kwamba tunaanzia hapa kwa sababu mimba yake ilitoka kwa sababu hii. Na pia kina mama wanapopewa kupumzika wapumzike. Wengi huwa hawapumziki.
Wanakataa.
Kwa sababu kuna aina mbili ya kuwapa kupumzika. Kuna ile unamwambia anapumzika, tunaita Relative bed rest. Anakuwa amelala kitandani, lakini anaamka kwenda kujisaidia, anaamka anakaa mezani anakula, baadaye anarudi kulala. Lakini kuna wale ambao tunawapa strict, tunaita absolute bed rest, complete bed rest. Huyu hadi mpira wa kujisaidia haja ndogo tunamwekea. Maanake hutaki kutoka kitandani. Kwa hiyo wanatakiwa wafuatilie haya maelekezo sana.
Basi sawa, sisi tunashukuru sana Dr. Happy kwa muda wako. Tukutane wakati mwingine tena. Tutakuwa tunazungumzia nini? Cha msingi ni kusubscribe kama bado haujasubscribe, kucomment, kulike na kushare pia kwa ajili ya kuweza kuwapatia watu wengine faida hii ambayo wewe umeweza kuipata. Naitwa Farida Saif, nilikuwa naye Dr. Happy. Tukutane wakati mwingine. Fi amanillah. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.